Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii and what's trending now ni Isaac Otesa anayefahamika vyema kabisa kama The Bungoma Goliath ambaye aliwashangaza waumini baada ya kuzimia during prayer session led by Pastor Victor Kanyari kwa kanisa lake pale Ruai mwezi uliopita. Pastor Kanyari alimwambia Otesa, naye akaanza kutingika na kutetemeka, then akaanguka kwa sakafu. Waumini wa kanisa hilo walipatwa na butwa hasa baada ya ushers na waumini wengine walikimbia kucheck the well-being of Otesa. Pastor Kanyari anajulikana vyema kabisa kwa kuamini kwamba wakati ambapo anamwombea mtu then a fall down, it usually means kwamba maombi yanafanya kazi na ameweza kukombolewa kwa kutoka kwa minyororo ambayo imekuwa ikimfunga. Pastor Kanyari alienda mbele na kudeclare in this moment what he termed as a divine encounter baada ya Goliath kuregain consciousness few minutes later. Akizungumza na Chief Environment Officer Geofrey Mosira, Isaac Otesa alidokeza kwamba kuzimia kwake kulikuwa stage managed, yani it was all scripted. Otesa alisema kwamba rafikia wa karibu anayefahamika kama Kawera alimchukua na kumpeleka kwa kanisa la Kanyari na kumshow kwamba angelipwa vizuri sana angezimia wakati wa maombi yakiwa yanaendelea. Otesa alisema baada ya hiki kisanga macho kiliweza kutendeka, aliweza kulipwa 8K for job well done. Guys, what's your comments about this?